Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alayna bayana. Baada ya aya tulizomaliza zinazozungumzia namna mwanadamu atakavyokwenda kukuta matokeo ya yale yote aliyoyafanya hapa duniani, ya kheri na ya shari. Sasa Allah anazungumza habari nyingine kwa kumsemeza mtume wake sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na wahi, jinsi gani alivyokuwa anasomeshwa na alivyokuwa na pupa ya kutaka kuhifadhi masomo, na akafundishwa utaratibu rahisi tu utakaomwezesha kuelewa masomo yake bila ya papara. Allah akamwambia mtume wake, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usitingize tingise ulimi wako kwa kuifanyia pupa hii Qur'an. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, hakika ni jukumu letu, tumejikomiti wenyewe kwa tutakukusanyia material ya kutosha na kukusomesha. Sisi ndo tumepanga kukupa elimu. Fa idha qara'nahu, kwa hivyo tunapokusomea hiyo Qur'ani, fattabi' qur'anahu, fuata vile unavyosomewa. Thumma inna alaina bayanahu, halafu jukumu la kukutafsiria, kukupa ubainifu wake ni letu pia. Na tutakusomesha kitu halafu unapewa full elaboration, unafahamu vya kutosha, kwa sababu wewe unasomeshwa uwe mwalimu wa kuwasomesha wengine. Kwa hiyo usifanye papara, kuwa na utulivu ukisomeshwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Intakala alhadithu ila alqur'ani. Aya za sura hii zinazungumzia topic nyingine kuhusu Qur'ani baada ya hizo tulizomaliza. Wa tariqati talaqi alwahi, na njia ya huyu mtume kupokea kwake wahi. Anafahamishwa an Jibrila, kutoka kwa Jibril. Qala ta'ala mukhatiban rasulahu, Allah amesema kumsemesha mtume wake, la tuharrik bihi lisanak, hii Qur'ani usiitikisie ulimi, litajala bihi, kwa kuifanyia pupa au papara. Hikma ya kuambiwa hivi, kama tunavyofahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kapewa utume akiwa na umri wa miaka 40, ni mtu mzima, ana familia, ana mke na watoto, na alikuwa ni mtu masikini, hana uchumi mzuri kwamba anayo hela ya matumizi. Kwa hiyo ana wakati wa kutosha faragha kushughulikia mambo yake mapya na jukumu lake jipya. Sasa mtu wa aina hii, halafu pia jengine ni kwamba hakupata elimu udogoni, alikuwa ummiyun la yaqra'u wala yaktub, ni mtu ambaye hajui kusoma palipoandikwa, wala anachokifahamu yeye kuwaandikia wengine hajui, hajui kusoma wala kuandika. Halafu katika umri huo mkubwa na hali yake ya kimazingira na historia yake ya kwamba hakupata elimu udogoni. Kitu kama hichi mtu yote kinaweza kikamkatisha tamaa. Sasa kwa sababu jukumu kapewa na lazima alisimamie, na kama tunavyofahamu aya za mwanzo alizoshushiwa, kaambiwa asome Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqin iqra wa rabbukal akram, soma tu na Mola wako ni mkarimu, atakupa elimu kwa sababu yeye ni mkarimu. Alladhi allama bilqalami, ambaye kaelimisha kwa msaada wa kalamu. Allama alinsana ma lam ya'lam, Mola wako amemwelimisha mwanadamu mambo ambayo hakuwa akiyajua. Kila mtu anakuja duniani hajui chochote, hawezi chochote, lakini Allah kwa fadhila zake anamkirimu mwanadamu kunufaika na mazingira ya dunia yake kwa mengi. Sasa kwa sababu kapewa jukumu kwamba yeye ni mtume, atapewa maagizo ayafikishe kwa watu, na jukumu la awali alilopewa ni msisitizo au umuhimu wa elimu. Sasa kama yeye ndo mwalimu wa kusomesha watu wengine, lazima awe makini kwenye anachosoma ili naye akasomeshe. Sasa tabia yake ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akija yule mwalimu wake Jibril alaihi salam, anamsomesha somo, anamshushia aya, na kwa sababu hajui kusoma na kuandika, uwezo pekee aliyokuwa nao ni hifadhi yake, anachoambiwa akihifadhi, asikisahau. Sasa kama jana akapewa somo kisha lihifadhi, baada ya muda kaja mwalimu anampa somo jingine, anatakiwa alihifadhi. Kesho anakuja tena mwalimu anampa somo jingine, anatakiwa alihifadhi. Kwa hiyo Mtume ilikuwa tabia yake vile, mwalimu wake akisoma na yeye anamfuatishia haraka haraka. Kaambiwa neno na yeye analikariri haraka haraka lile neno, maana ndo njia ya kulikitisha moyoni. Akaambiwa usifanye hivyo. Utaratibu wa masomo mwanafunzi kwa mwalimu wake, wewe msikilize mwalimu vile anavyofundisha, halafu atakupa maagizo, hebu rudia kama nilivyosema mimi, utarudia. Lakini sio yeye anasema na wewe unasema, itakuwa hapaendi vizuri. Ndo maana yake la tuharrik bihi lisanak. Hii Qur'ani unakusudiwa kusomeshwa wewe, kwa hiyo usiitikisie ulimi wako kwa kuikariri sana, litaajala bihi, kwa kuifanyia pupa ya kuifahamu. Usiwe na pupa, hebu kuwa kamu, tulia darasani, utasomeshwa na utafahamu. Pia tumepita kwenye Suratul A'la, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutasahau, illa ma sha Allah, ila utakisahau kile ambacho Allah anataka ukisahau, hicho ndo utakisahau, lakini kilichokusudiwa ukihifadhi hutokisahau. Kwa hiyo kuwa na utulivu, usifanye papara. Alikuwa anakariri mara nyingi baada ya kukaririshwa jambo na mwalimu wake ambaye ni malaika mtukufu Jibril, akaambiwa huo sio utaratibu. Watu tu wanaenda vyuo vikuu, huko hakuna kushikishwa chaki wala kuandika notes ubaoni. Lecturer anakuja anatoa lecture yake orally, akesha anaondoka. Umefahamu hukufahamu juu yako mwenyewe, utakwenda kufanya revision baadaye. Kwa hiyo na yeye aliambiwa awe na utulivu, asikilize vizuri na afatilie namna anavyosomeshwa. La tuharrik bihi, usiitikisie hii Qur'ani lisanaka, ulimi wako, kwa kuikariri kariri sana wakati mwalimu anasomesha na wewe unakariri, usifanye hivyo. Litajala bihi, kwa kuifanyia pupa. Yani maana yake la tuharrik bil Qur'ani lisanaka, usitikise ulimi wako sana kwa kuikariri hii Qur'ani.
Inda ilqai lwahyi, wakati unaposhushiwa wahi. Wakati unaposhushiwa wahi usikariri sana ulimini mwako. La tuharrik bilqur'ani lisanaka, usitikise sana ulimi wako kwa hii Qur'ani. Inda ilqai lwahyi alaika, wakati unapoletewa wahi. Biwasitati Jibril, kwa kutumia huyu mwalimu wako mkufunzi wako Jibril alayhi salam. Usiitikisie ulimi liajli an ta'jala bihifdhihi, kwa ajili ya kutaka kuihifadhi haraka. Kwa hiyo akikwambia bismillahir rahmanir rahim, ukiona kasimama na wewe ndo unaweza ukasoma bismillahir rahmanir rahim, simply mnaenda vizuri. Sio yeye hajamaliza kusema na wewe unakariri alichokisema, itakuwa mnapigana chenga. Alichokupa hujakielewa vizuri na wewe una haraka ya kukihifadhi ulichokipata mwanzo. Makhafatan an yatafallata minka, usiitikisie ulimi kwa kuogopea kuja kuisahau au kutokuelewa. Maanake anaogopa huyu anakuja kunipa somo, baadaye akiondoka kama sijalifahamu nitamuuliza nani, na mwalimu ndo yeye hayupo. Kwa hiyo nataka ili afahamu anachosomeshwa, basi ahakikishe kakifahamu chote pale alipoletewa, ndo akawa anapapara hiyo. Allah akaambia inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, ni jukumu letu kukukusanyia material tunayotaka kukusomesha na halafu tukaja tukakusomesha. Sisi ndo tumeahidi tutakusomesha. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kuhusu kufahamu, utafahamu tu. Inna alaina jam'ahu, hakika ni jukumu letu kukukusanyia material ya kukusomesha. Wa qur'anahu, na ni jukumu letu kukusomesha. Yani maana yake inna alaina an najma'ahu fi sadrika, ni jukumu letu kukukusanyia elimu hii kwenye kifua chako, tahakikisha umeifahamu. Inna alaina an najma'ahu fi sadrika ya Muhammadu, ni jukumu letu kukukusanyia hii Qur'ani kifuani mwako ewe Muhammad. Wa an tahfadhahu, na tuna lengo la kwamba uihifadhi. Tutakukusanyia na utaihifadhi tu, usiogope kutokuielewa, utaelewa. Fa idha qara'nahu, basi pale tunapokusomea, fattabi' qur'anahu, fuatisha ule usomaji wake, sikiliza inavyosomwa, alafu utakapotakiwa usome na wewe ndo utasoma. Sikiliza mwalimu anavyokufikishia, alafu ukikariri ukariri kama alivyokufikishia yeye. Kwa hiyo anasoma mwalimu, alafu unasoma wewe. Rahisi tu inakuwa, sio yeye anasema na wewe unasema. Hapo ndo utakapokoroga. Fa idha qara'nahu, basi pale tunapokusomea, fattabi' qur'anahu, fuata ule usomaji unaosomewa. Fa idha qara'ahu alayka Jibril, Jibrili anapokusomea hii Qur'ani, fa ansit, we nyamaza, msikilize. Fa idha qaraa alayka Jibril, anapokusomea Jibril hii Qur'ani, fa ansit, we nyamaza kimya, listimaihi, kwa lengo la kumsikiliza kwa umakini. Usiseme chochote, kaa kimya, uwe unamsikiliza kwa umakini, hata yafragh, mpaka amalize yeye alichokusudia kusoma. Wala tuharrik shafataika, wala usitikise midomo yako miwili, athnaa qiraatihi, wakati yeye mwalimu wako anasoma. Wakati yeye anasoma, we nyamaza, umsikilize kwa makini. Atakapokuhitaji kusoma wewe utasoma kama alivyosoma.
Anafundishwa utaratibu. Thumma inna alaina bayanahu, halafu kukutafsiria, kukupa maana ya ulichosomeshwa pia ni jukumu letu. Tutakupa mchanganuo kwa upana wake, kwa sababu wewe ndo unategemewa uwe mwalimu kwa watu wengine. Masuala kwa watakaokuwa hawajafahamu utaulizwa wewe. Kwa hiyo tutakupa somo na ufafanuzi wake, tutakupa tafsiri yake ya ndani utapata. Fa idha qara'nahu, basi tutapokusomea, fattabi' qur'anahu, fata ule usomaji wake. Thumma inna alaina bayanahu, halafu ufafanuzi wa ulichosomeshwa pia ni jukumu letu kukupatia, tutakufafanulia hii maana yake hivi, hii sababu yake ni hii, utajua kila kitu. Thumma inna alaina bayana ma ashkala alaika fahmuhu, kesha ni jukumu letu kukubainishia yale yatakayokupa ufahamu mbaya, yale yatakayokuwa na mushkeli kwenye ufahamu wake. Kama umesomeshwa somo kuna kitu hujafahamu, tutakufahamisha, tutakufafanulia. Thumma inna alaina bayanahu, maana yake thumma inna alaina, kesha ni jukumu letu, bayanu ma ashkala alaika fahmuhu, kukubainishia lile ambalo ufahamu wake unakupa mushkeli, hujaelewa vizuri, tutakufahamisha. Ya Muhammadun, ewe Muhammad. Mimma maanihi wa ahkamihi, tutakufahamisha vizuri maana ya tulichokusomesha, na kama ni mambo ya kisheria tutakupa hukumu yake, na kama ni hikma ya jambo maalum usiofahamu hili lina hikma gani, tutakufahamisha hikma yake. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yualiju min at-tanzil, yuajilu min at-tanzili shiddatan. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yualiju min at-tanzili shiddatan, alikuwa ana uzito fulani katika kupokea ile wahi tanzil anayoteremshiwa. Sasa ili kutatua tatizo alilokuwa nalo yeye kwa akili yake, akaona dawa yake ni hiyo, ajitahidi kulifahamu kila neno analoambiwa na alihifadhi kabla hajapewa jengine. Fakana yuharriku bihi lisanahu, kwa hiyo alikuwa anatikisa ulimi wake kukariri anachotajiwa, kwa shafataihi, na midomo yake miwili. Anatikisa ulimi wake na midomo yake miwili kulikariri neno analoambiwa. Makhafatan an yanfalita minhu, kwa kuogopea asije akalisahau. Na Allah alikuwa akampa uwezo mkubwa tu, anashushiwa aya 5, 6, 10 mpaka 100 kwa kusomewa tu, na zinakaa kifuani, yeye anazihifadhi na anawasomesha watu wengine bila ya kusahau. Yuridu an yahfadhahu, kukariri kwake ulimi na midomo miwili, alikuwa anataka awe na wepesi wa kuhifadhi anachosomewa. Fa anzala Allahu, akateremsha Allah aya hizi, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Hii Qur'ani isikilize kwa umakini, usiiharakishie ulimi wako kuifanyia pupa ya kuihifadhi. Inna alaina jamaahu wa qur'anahu, ni jukumu letu kukusomea, kukukusanyia na kukusomea. Fa idha qara'nahu, basi tunapokusomea, fattabi' qur'anahu, fata ule usomaji wa mwalimu wako anavyokusomea. Thumma inna alaina bayanahu, halafu jukumu la kukufafanulia usichokifahamu pia ni letu sisi, tutakufafanulia kila kitu. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwa hiyo akawa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, baada dhalika, baada ya kupewa instruction hiyo, idha atahu Jibril alayhi salam, alikuwa baadaye akijiwa na Jibril alayhi salam, atraka wastama, alikuwa na utulivu na usikizaji mzuri, anasikiliza kwa makini. Fa idha dhahaba, akiondoka Jibril, qara'ahu kama wa'ada Allahu azza wa jalla, anasoma kile alichosomeshwa bila ya kukosea kama alivyoahidiwa na Allah jalla wa ala. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Aya hii inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, qala, kasema fastami wa ansit, ukisomewa sikiliza kwa makini na unyamaze kimya, usikariri kariri. Maana yake inna alaina jam'ahu wa qur'ana, kukukusanyia na kukusomea ni jukumu letu. Kwa hiyo wewe kazi yako fastami wa ansit, sikiliza kwa makini na unyamaze kimya, usitikise mdomo kusema sema. Thumma inna alaina bayanahu, halafu ni jukumu letu kama kuna mahala kuna utata wa ufahamu wake tutakubainishia. Qala, amesema Ibn Abbas, inna alaina an nubayyinahu bilisanika, inna alaina an nubayyinahu bilisanika, ni jukumu letu kukufafanulia, kukufahamisha kwa lugha yako. Kwa hiyo kitu ukiambiwa kwa lugha yako hupitwi na jambo, utafahamu. Waqala Ibn Abbas, waqala Ibn Kathiri, mwanachuoni mwingine Ibn Kathiri amesema, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yubadiru ila akhdhi alqur'ani, anapupa ya kutaka kuichukua ile Qur'ani mapema, akisomeshwa kachukua, alikuwa anapupa hiyo. Wayusabiqu almalaka fi qira'atihi, kwa hiyo alikuwa anashindana kwa kufuatilia malaika anavyomsomea na yeye anafatilisha. Malaika anasoma na yeye anasoma, anakariri kwa ulimi wake, hata kama hanyanyui sauti, lakini alikuwa anakariri ili kuhifadhi moyoni mwake. Fa amarahu Allahu, Allah akamwamrisha azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu, yani Allah mwenye nguvu na utukufu akamwamrisha mtume wake an yastamia lahu, anaposomeshwa anyamaze kimya, amsikilize msomeshaji. Watakafala lahu an yajma'ahu fi sadrihi, yeye mwenyewe Allah akachukua dhamana hiyo Qur'ani atamkusanyia tu kifuani mwake, atajisikia anaifahamu, kaihifadhi na haisahau. Hilo ni jukumu la Allah, akasema atalifanya mwenyewe. Wa an yubayinahu lahu, pia akachukua Allah jukumu la kwamba hicho alichohifadhi kama kuna pahala hajafahamu vizuri, basi Allah akachukua dhamana ya kumfahamisha asipofahamu. Wa yuwadhihahu, na kumwekea wazi mahala pana utata, atamwekea wazi afahamu. Falhalatu lula, hali ya kwanza, jamuhu, ni kumkusanyia ile Qur'ani akamwekea moyoni, kifuani kwake, fi sadrihi, kwenye kifua chake ambayo ndo moyoni. Wathania, na hali ya pili, tilawatihi, ni kusomeshwa. Atakusanyiwa moyoni na atasomeshwa vitu ambavyo havifahamu. Wathalitha, na hali ya tatu, tafsirahu, hicho alichohifadhi moyoni baada ya kusomeshwa, kama kuna sehemu hajafahamu vizuri atapewa tafsiri au ufafanuzi. Wa idahi maanahu, na atapewa uwazi wa maana yake. Jambo hili linakusudiwa hivi, hili maana yake hii. Thumma ada alhadithu anil mukadhibina biyaumiddin, baada ya aya hizo zinazomhusu mtume na kupokea kwake wahai, aya zinazofuata zikaturejesha kule kule kwenye maongezi yetu ya awali ya watu wanaokadhibisha siku ya malipo. Wanasema kiyama hakuna, hakuna maisha baada ya haya. Tunarejeshwa kule kule kwa wale wenye kukadhibisha siku ya malipo. Faqala ta'ala mukhatiban kufara Maka, Allah amesema kuwasemesha makafiri wa Maka, washirikina wenye kuabudu masanamu na wanakataa kwamba baada ya maisha ya dunia hakuna maisha tena. Walikuwa wanasema mtu akishakufa na kuoza kwenye ardhi hawezi kufufuliwa. Kwa hiyo Allah akarudi kusema kalla, sivyo mnavyosema nyinyi makafiri, mnavyodhania sio sahihi. Bal, lakini mnapinga na mnasema mnavyosema, tuhibuna alajila, mmependezewa sana na hii dunia. Kaja mtu hana akili, hana elimu, hafahamu jambo, lakini kadiri akikuwa akiiona dunia anaona hakuna kitu chengine kama dunia. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani anaipenda dunia, na kwa sababu anaipenda dunia na mambo yake, usimtajie kwamba baada ya kuondoka hapa kuna mengine. Jitayarishe, tumia wakati wako kwa kujipanga na ya huko. Anasema ya huko yako wapi? Hakuna. Nikishughulika kwamba kuna mambo mengine yanakuja, najinyima haya ya hapa ninayoyaona. Kwa hiyo mtu anapenda dunia yake, starehe zake, anasa zake. Usimshughulishe ukamtishatisha kwamba kuna mambo akhera, kuna dhambi zina malipo yake, adhabu, kuna hivi. Kalla, sivyo mnavyosema au sivyo mnavyodhania. Bal, lakini mnadhania hivyo, tuhibuna alajila, ni kwa sababu mnapenda sana haya maisha ya dunia, naona ndo mmefika. Watadharuna alakhira, na mnadharau mambo ya dunia ijayo ya akhira. Mnapenda dunia na mnadharau akhira, mnapotezea, mnasema kama haipo. Yani maana yake irtadau ya ma'shara almushrikin, hebu zindukeni enyi washirikina. Falaisa al-amru kama zaamtum, haya mambo hayako kama mnavyodai nyinyi. Nyewe mnadai baada ya mtu kuoza hapatikani tena. Sio hivyo. Hebu zindukeni, kuweni na akili. Falaisa al-amru kama zaamtum, hili jambo haliko kama mnavyodai nyinyi. Alla ba'tha wala hisaba wala jazaa, nyinyi mnadai hakuna kufufuliwa mtu wala hakuna hisabu wala hakuna malipo. Maisha ndo haya haya tu, ukishajifia ndo basi yamekwisha. Sio hivyo, haya mambo hayako kama mnavyodai nyinyi. Bal antum qaumun tuhibbuna dunya alfania, lakini nyinyi ni watu ambao hii dunia ambayo inatoweka mnaipenda sana. Mnapenda kitu feki bandia, sasa hivi kipo, baadaye hakipo. We sasa hivi upo, kesho hupo, ushaondoka. Lakini juhudi yako yote unawekeza kwenye mafanikio ya dunia, halafu siku zako zinahesabika, zikisha unaondoka. Ukiondoka hapa kuna mengine yanakuja, wewe ndo hutaki kuyaamini. Bal tuhibuna ad-dunya alfania, nyinyi mnapenda dunia ambayo inatoweka. Watatrukuna al-akhirata al-baqiya, munaacha kujitayarisha na akhira ambayo ndiyo itakayodumu milele. Mmeshughulika na hichi ambacho kesho kinawatoka, lakini mnadharau kujipanga, kujitayarisha na kitu ambacho hicho ndo kikija kitakuwa cha uhakika cha milele. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, la tufakiruna fil amali lil akhira, akili zenu hamzitumi kufanya mambo kwa manufaa yenu ya akhira, kwa sababu mshaitoa maanani, mnasema haipo akhira. La tufakiruna, hamfikiri, fil amali lil akhira, kufanya kazi kwa manufaa ya akhira yenu. Maa annaha khairun wa abqa, pamoja na kwamba hiyo akhira ndo bora zaidi kuliko dunia, na akhira itadumu milele, dunia inaondoka, haina urafiki na mtu. Leo kijana, kesho umezeeka, kwa yule mwenye umri mrefu. Mwingine na ujana wake anaondoka, haina urafiki wa kudumu dunia. Imekupa uso leo, umetengeneza hela, una pesa, mara mambo yanabadilika, unafilisika, na we bado uko hapa hapa. Hiyo ndo dunia ilivyo. Lakini pamoja na yote haya hamsomi, mnashughulika na dunia ambayo ni ya muda tu, mnadharau kujitayarisha na akhera ambayo ndiyo bora zaidi kuliko dunia, na hiyo ndo yenye maisha ya uhakika ya milele. Walidhalika, kwa sababu ya kutokuamini kwenu mambo yajayo, Na kwa kupenda kwenu hii dunia mnayoiona, la tufakiruna fil amali lil akhirah, hamfikiri katika akili zenu kufanya mambo yatakayokuwa na manufaa ya akhira yenu. Maa annaha khairun wa abqa, pamoja na kwamba hiyo akhira ndio bora zaidi kuliko dunia, na akhira inabaki milele, dunia inaondoka. Kwa nini mshughulike na kitu feki bandia cha muda mfupi, halafu mdharau kutengeneza matayarisho ya kitu cha uhakika cha kudumu milele? Sasa taarifa Allah anatupa, duniani mtaondoka na hiyo akhira mnasema haiko, mtakwenda. Wujuhu yaumaidhin nadhira, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara. Huko akhira mkirudi, watu wengine watakuwa wana nyuso zinazong'ara, zina furaha bashasha. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Wujuhu yaumaidhin nadhira, an-nadhara ni mng'aro, na sio mng'aro kuwa utakuwa unang'ara kama taa au jua au mwezi. Mtu mwenye maisha ya furaha anaonekana usoni. Yaani ukikutana naye utajua, jamaa huyu leo mambo yamemnyokea, naona ana furaha, hana wasiwasi. Kwa hiyo watu wengine watafufuliwa watoke makaburini mwao wakiwa na nyuso za furaha, nyuso zinazong'ara, mng'aro wa neema. Taarifu fi wujuhihim nadratan naimi, tumesoma kwenye suratu Al-Mutaffifin. Utawaona kwenye nyuso zao kuna ule mng'aro wa mtu aliye kwenye maisha yenye neema. Ndio hizo wujuhu yaumaidhin nadhira, kuna nyuso za watu wengine siku hiyo zitakuwa zinang'ara. Lamma dhakara taala, baada ya kutaja Allah mtukufu, anna nnasa yu'thiruna dunya, watu wanathamini zaidi dunia, wanathamini zaidi dunia. Dunia wameifanya ndo kipaumbele chao cha kwanza. Wala dhaidhiha, na starehe zake, ladha za dunia wamezipa kipaumbele. Anna nasa, hakika ya watu, yu'thiruna dunya wala dhaidhiha alfania, wanapendezewa zaidi na dunia na ladha zake ambazo ni za muda mfupi tu. Sasa hivi unazo, baadaye zinakutoka. Ala al-akhirati, wanafadhilisha dunia kuliko akhera. Wa masaratiha albaqiya, na mambo yake ya kudumu ya kufurahisha. Akhera kuna furaha ya kudumu, hakuna karaha peponi. Sasa yale ya kudumu ya kufurahisha, maisha ya fahari ya kudumu, wanayadharau. Na hapa ndipo yanapoandaliwa. Hawafanyi maandalizi yoyote. Akishalitoa maanani suala la akhera, asema hakuna maisha, ndo haya haya, ukishakufa basi. Hafanyi maandalizi yoyote kwa ajili ya akhera yake, pamoja na kwamba akhera ndiyo bora na ndiyo inayodumu milele. Anashughulika na hiki kitu ambacho si bora na hakina urafiki wa kudumu, cha bandia na cha muda mfupi. Baada ya kutujulisha hayo, Allah wasafa ma yakunu yauma alqiyama, anatupa wasifu wa yale mambo yatakayokuwepo siku ya Kiyama, yatakayojiri siku ya Kiyama. Min inqisami alkhalqi ila fariqaini, kwanza watu huko kwenye maisha ya akhira watagawanyika makundi mawili, abrarun wa fujarun. Kuna watu wema waliofanikiwa, Allahumma ja'alna minhum, wa fujarun, na watu wabaya ambao wamekula khasara, Allahumma la taj'alna minhum. Wal maana, na maana ya maneno haya, wujuhun yaumaidhin nadhira, wujuhun ni nyuso. Allah anakusudia kwa nyuso ahlu saadati yauma alqiyamati, watu waliofanikiwa, watu wema siku ya Kiyama. Mushriqatun hasanatun mudhia, nyuso zao zitakuwa zinang'ara ule mng'aro wa neema, zitakuwa ni nyuso nzuri zinamemetuka. Min athari naimi, kwa athari ya neema walizorithishwa. Anaambia ardhi hii yote ni yako, Majengo unayoyaona humu, hizo ndo nyumba zako za kuishi. Hao wanawake utakaowakuta hapa wake zako. Miti yote hii ya eneo hili, hili ni eneo lako. Sasa mtu atakuwa ana furaha, katoka kimaisha, ana neema. Sasa akijulishwa neema zake, lazima uso uwe na uchangamfu na furaha. Wabashashati sururi alaiha, na utakuwa unamemetuka kwa sababu una bashasha ya ile furaha iliyo kwenye huyo mtu. Umetajwa uso kwa sababu uso ndo reception. Hali ya mtu alionayo yoyote inaonekana usoni kwanza. Ukikutana naye, mbona leo una furaha kiasi hicho? Wala hajakwambia kuwa nimefurahi, lakini ukimwangalia usoni, si unaiona hali yake. Au mwingine utambona leo una kitu kama una mawazo fulani hivi. Ulijuaje kama ana mawazo na hajakwambia? Uso unatambulisha. Kwa hiyo Allah kataja nyuso kwamba muonekano wa watu siku hiyo utakuwa umedhihiri kuanzia pale usoni. Huyu ana neema, huyu ana majonzi na masikitiko, bila shaka ana hali ngumu, anajulikana usoni kwake. Kwa hiyo nyuso za watu wema zitakuwa na uchangamfu, furaha, bashasha, zinang'ara. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Allah mtukufu aliyosema, taarifu fi wujuhihim nadratan naimi, kwenye aya 24 ya Suratul Mutaffifina tumeshasoma. Taarifu, utajua, utaona, fi wujuhihim, kwenye nyuso za watu wema siku hiyo, nadratan naimi, utaona ule mng'aro unaotambulisha huyu mtu yuko kwenye neema, hana huzuni, hana majonzi, kafanikiwa. Ila rabbiha nazira, watu wenye nyuso hizo za furaha, nyuso hizo zitakuwa zinaangalia kwa Mola wao. Sasa hapa kuna mkanganyiko, sitaki ni wakanganye, kwamba wengine wanaelewa watu watakapokuwa wamekaa siku ya Kiyama watakuwa wanamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamuangalia hivi. Sasa wanamuangalia kakaa wapi? Wengine wanafanya imagination, atakuja hapo na kiti chake, kavaa viatu vya dhahabu, ana hivi ana hivi. Hairuhusiwi kwa kiumbe kumshepu Allah ukamfananisha na kitu, ukampa umbo, ukasema kakaa hapo kaelekea huku. Utamfananisha kama ana mgongo na uso kama wewe. Lakini wengine wanasema ila rabbiha nazira, hizi nyuso zenye furaha zinaangalia hizo neema mbalimbali walizoneemeshwa na Mola wao. Lazima watamkumbuka Allah, ndo munaimu, ndo mwenye kutoa neema. Kwa hiyo almunamu, aliyeneemeshwa, atamkumbuka naim, mwenye kutoa neema. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia neema mbalimbali walizopewa na Mola wao. Hizo ni hitilafu za wanawachuoni, sitaki nyinyi mzichukue, lakini wewe chukua kama ilivyo. Kuna nyuso zina furaha zinaangalia kwa Mola wao. Sasa ukielewa kwamba ataonekana haonekani, hiyo ni kazi yako, sio yangu. Yani maana yake tanzuru ila jalali rabbiha, nyuso hizi zitakuwa zinaangalia matukufu ya Mola wake au utukufu wa Mola wao, watu wenye nyuso hizo. Watahimu fi jamalihi, na zitakuwa zinafarijika kwa uzuri wa huyo Allah Mola wao. Adhamu naimi ahli aljanna, neema kubwa zaidi watakayopata watu wa peponi, ru'yatil maula, ni kumuona Mola wao jalla waala, mwenye utukufu na mwenye cheo cha juu. Wanadharu ila wajhihi alkarim, na kumwangalia Allah kwenye dhati yake tukufu, bila hijabin, pasi na kizuizi chochote. Qala Alhasan Albasari, amesema mwanawachuoni Alhasan Albasari, tanzuru ila alkhaliqi, nyuso za watu wema zitakuwa zinamwangalia muumba wao. Nyuso za watu wema zitakuwa zinamwangalia muumba wao Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqa laha, na inastahiki zifanye hivyo kumwangalia muumba wao, An tanzura, kumwangalia Mola wao. Wa hiya tanzuru ila alkhaliqi, wa haqa laha an tanzura wa hiya tanzur ila alkhaliqi, ni haki yao watu wenye nyuso hizo kumwangalia muumba wao. Wa bidhalika, na kwa sababu ya neema hiyo ya kumuona muumba wao, waradat nususu sahiha, zimepokewa hadithi sahihi, Mtume amesema kwamba mtamuona Mola wenu. Lakini nimesema kwa sasa hutakiwi kumshape, kusema atakuwa kuwaje, kimo chake kikoje, kakalia nini. Hayo masala achana nayo, yatakupotosha. Wewe tosheka na hivyo tu. Viumbe wataonana na muumba wao siku hiyo. Vipi? Ili suala linaleta mushkeli, na mushkeli ukawa mkubwa, masuala mengi yanazaliwa, jawabu za masuala nyingine zinakuwa zinawapeleka watu kwenye kufuru. Hao waliotangulia wakati wa Mtume walikuwa majibu masuala kama haya huwa hawataki kuyajibu. Abubakari aliulizwa, bima arafta rabbaka, Mola wako unamfahamu vipi? Akasema, ariftu rabbi bi rabbi, nimemuelewa Mola wangu kwa sababu yupo, na uwepo wake ni kwamba tunaona alivyovifanya. Wala ula rabbi ma ariftu rabbi, kama sikuwepo kwa Mola wangu nisingemjua Mola wangu, lakini ninamjua kwa sababu yupo. Na wengine wakasema alajuzu anil idraki idrakun, kule kushindwa kwetu kumuona kwa macho yetu ya sasa inatosha kuwa ni kumuona, kwa sababu tunaona alivyovifanya. Maana tuko kwenye jengo hapa, tumejenga wenyewe binadamu kwa matofali, tunatia tiles, umeme, malifti na nini, lakini vyote ukizingatia hakuna binadamu waliokuja navyo. Rasilimali hizo na material tunayotengeneza Allah katuwekea hapa hapa ardhini, na aya zipo tunazosema kwamba ndani ya ardhi katuwekea mahitaji yetu yote. Kwa hiyo kila tunachonufaika nacho amekiandaa muumba wetu akatuwekea hapa. Kwa hiyo inatosha kuwa sisi tufahamu ni makhluku, tumeumbwa kwa vile tulivyokuja, na lazima tumtambue muumba wetu kuwa yupo. Kwa hiyo akasema al-ajuzu anil idraki idrakun, kushindwa kwetu kumuona kwa macho sasa inatosha kuwa ni kumuona, kwa sababu aliyoyafanya tunayaona, yanaakisi kwamba yupo mfanyaji. Walbahthu fi dhati llahi ishrakun, mtu kujituma kutaka kufanya utafiti lazima ajue dhati ya Allah yukoje. Huo ni ushirikina, utakupelekea kumpa sura ambayo sio yake, na mwenyewe keshasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah hakuna chochote mnachokijua hapa ulimwenguni, mbinguni na ardhini, kilichokuwa kimekaa kama yeye, hafanani na chochote katika alivyoviumba, ijapokuwa anasikia na anaona. Lakini anasikia na anaona, hasikii kwa masikio kama mnavyosikia nyinyi, mkasema ana masikio, kumbe kama sisi anasikia. Na hana macho mawili kama mlivyo nyinyi, maana wewe ukielekea huku ya huku huyaoni, macho yako yanaona huku. Allah anaona kila kitu, anasikia kila kitu, anaelewa kila kitu cha dhahiri na cha siri. Kwa hiyo usitengeneze mazingira ya kwamba umpe sura yuko hivi kakaa hivi, hapo ndo utaingia kwenye ushirikina. Tosheka na hayo tu aliyoyasema mwenyewe basi. Wa wujuhu yaumaidhin basira, na kuna nyuso nyingine siku hiyo zitakuwa ni nyeusi, hazina furaha. Manake tofauti ni kinyume na hao wa kwanza, nadhira basira. Wujuhu yaumaidhin nadhira, kuna nyuso siku hiyo zinang'ara. Wa wujuhu yaumaidhin basira, na kuna nyuso nyingine siku hiyo zitakuwa zime kinyume cha kung'ara, zinakiza nyeusi. Yani wa wujuhu yauma alqiyama, kuna na nyuso nyingine siku ya Kiyama, wanazungumzwa hao wenye nyuso, watu wenyewe, lakini ishara ya kutokuwa na furaha itaonekana nyusoni mwao. Wa wujuhu yaumaidhin, na kuna nyuso nyingine siku hiyo abisatun kalihatun, zimesinyaa, zimekunjana.
Yani unamuona mtu hasa kasawijika. Shadidatul ubusi walkuluhi, nyuso hizo zimekunjana mno ngozi yake. Mtu hana furaha, ana majonzi, woga, simanzi, vitu vingi vibaya vimekusanyika kwa mtu mmoja, ishara zake zinaonekana usoni. Wahiya wujuhul ashqiyai, hizi nyuso za watu waovu. Ahlul jahim, hawa ni watu wa motoni. Hukumu yao weshaielewa, sisi tunaenda wapi. Kwa hiyo huwezi kumkuta mtu akawa na uchangamfu au furaha. Tadhunnu, hawa wenye nyuso mbaya zilizokunjana nyeusi, tadhunnu, watakuwa wana uhakika. Wakishafufuliwa tu watakuwa wana uhakika. Zanna kwenye Qur'ani sio ile ya bahati nasibu, ni ya uhakika. Tadhunnu, zitakuwa zina uhakika nyuso hizi, an yufala biha faqira, kwamba zitatendewa kitu mbaya. Fakira ni kazi ambayo kama kubeba mzigo ambao uko zaidi ya uwezo wako, umekuzidi kilo, halafu ukakuteua mgongo wako. Anajua mtu, mimi sina salama katika maisha yangu ya kudumu, nitapewa adhabu mbaya. Tadhunnu an yufala biha faqira. Nyuso nyingine nyeusi siku hiyo zitakuwa zina uhakika kuwa zitafanyiwa mambo mabaya, zitaadhibiwa. Yani tatawaqau an tunazzala biha dahiyatun uzma, zitakuwa zina uhakika nyuso hizo, yani wenyewe wenye hizo nyuso, kwamba watashukiwa na janga kubwa, balaa kubwa. Anajua mimi sina salama, na pengine ni mtu aliokataa kata kata, hakuna maisha baada ya maisha ya duniani. Aliyekufa akaoza hapatikanwi tena, anajikuta kishapatikanwa, yupo na aliyoyafanya anayakumbuka, aliyohubiriwa, mawaidha aliopewa yote yamo kichwani. Ukifufuliwa akili yako itakuwa ina memory kubwa, unayakumbuka yote ulosema, uloahidi, ulokataa. Kwa hiyo, kwa sababu kajua duniani watu walikuwa wanahubiri haya mambo, wanapeana angalizo, wanahimizana kuchukua tahadhari, kufanya maandalizi, yote kayasikia, hakufanya chochote katika mambo yenye maana. Siku hiyo anajikuta yupo na yeye ndo anakumbuka alivyokuwa anapinga, anabisha na hakufanya maandalizi yoyote. Kwa hiyo tadhunnu, atakuwa ana uhakika an yufala biha faqira, atafanyiwa kitu kibaya. Tuqsimu faqaru dhahri, hicho kitu kibaya atakachofanyiwa kitavunja uti wake wa mgongo. Kama ni mzigo anabebeshwa, anabebeshwa mzigo si saizi yake. Mtu pamoja na maguvu yake, ili bodi lake limehifadhiwa au linaendeshwa na hii skeleton. Sasa skeleton, mwili wote huu, kifua chote hiki kimezuiliwa na huu uti wa mgongo peke yake. Hizi mbavu kwa huku juu zimeungwa na uti wa mgongo kwa huku juu. Hapa sehemu ya tumbo hapana chochote zaidi ya haya manyama manyama na utumbo humu ndani. Kwa hiyo uti wa mgongo mmoja tu umeshuka mpaka sehemu ya kiunoni ukaunganishwa na haya wanaita nini? Gungu likabeba miguu yako miwili basi. Sasa mzigo wote wa mchukuzi yule kabeba gunia la mbatata kilo 130, lakini limechukuliwa na uti wa mgongo. Sasa mtu kwa kawaida hawezi kubeba uzito zaidi ya kumpita yeye. Kama wewe una kilo 70, basi ni saizi yako angalau ubebe hizo 70, lakini inapendeza ubebe chini ya hapo kwa usalama wako mwenyewe. Lakini mtu ana kilo 70 anabeba kilo 130, 150, alafu mwisho wa siku anakuja kupata maradhi mabaya, analala kitandani, katumia vibaya nguvu zake. Kwa hiyo na huyu kakaja duniani kastarehe we, akasema hakuna chochote baada ya hii starehe ya dunia, na hata nikifa mimi ndo mambo yameisha. Anakuja kujikuta keshafufuliwa, yale aliyoambiwa yote akanya mbovu, akazungumza utumbo, anayakuta yapo, lazima atasawijika uso, hatokuwa na furaha. Ana hakika hata akachokikuta ni kitu kibaya.
Yani ni zaidi ya uwezo wake, si saizi yake. Tadhunnu an yufala biha faqira, atakuwa ana uhakika mtu mwenye uso huo kwamba atafanyiwa kazi itakayovunja uti wake wa mgongo. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathiri kwenye tafsiri ya aya hii, hadhihi wujuhul fujari, nyuso hizi mbaya siku ya Kiyama ni nyuso za watu waovu, watu waliofanya makosa. Fujur ni makosa na fujari ni wale wafanyaji wa makosa. Sasa nyuso hizi za pili hizi, hadhihi wujuhul fujari, hizi ni nyuso za watu walioishi duniani kwa kufanya makosa tu mfululizo. Starehe yake zina, pombe, uchumi wake ni wizi, ulaghai, kula riba na mambo mengine. Kila alilokatazwa yeye ndo kaona hili ndo sehemu ya maisha. Sasa siku hiyo ndo anaenda kukuta kapeleka makosa matupu, mema hamna. Takunu yaumul qiyamati kahalati abisa, mtu aliyeishi duniani akawa ni muda mwingi mwenye kufanya makosa, siku ya Kiyama atakuwa ni mtu mwenye kukunja uso, hawi na furaha hata siku moja. Tastaiqinu annaha halika, mwenye uso huu atakuwa anayakini kuwa yeye kaangamia. Tastaiqinu, atayakinisha mwenyewe kwenye nafsi yake, annaha halika, kwamba yeye mwenye uso huu atakuwa kaangamia. Anajua mimi sina salama, naenda pabaya. Watatawaqau an tahilla biha dahiyatun taksuru faqara dhahri, na atakuwa ana uhakika kwamba atakutana na majanga, mabalaa yatakayokuwa na uwezo wa kuvunja uti wake wa mgongo. Ataambiwa abebe mizigo zaidi ya saizi yake. Mizigo ni yake mwenyewe, aliitayarisha hapa. Ni kama ile hadithi ambayo Mtume aliitumia kuwapa masahaba wake nasaha, na hata sisi tunapewa nasaha. Mtume siku moja alitoa somo akawaambia masahaba wake, jadidi safinataka, boresha safina yako. Safina ni chombo cha kupita majini, vyombo vyote vile vinavyopita majini. Sasa kama una chombo cha kupita baharini, kifanye kiwe kizuri, kirinyuu, kiwe imara. Kwa nini? Lianna albahra amiqun, kwa sababu bahari unayovuka ni ya kina kirefu. Bahari hii maji mengi, unapita kwenye mkondo mkubwa. Wa akthir minazadi, la pili, kithirisha masurufu, yani chukua vitu vya kutumia umo safarini mwako. No, azadi ni masurufu ya kutumia njiani. Akthir minazadi, chukua masurufu ya kutosha, matumizi ya kutosha. Kwa nini? Lianna safara tawilun, kwa sababu safari unayoenda ni ndefu. Usije ukatumia ukachukua chakula kidogo, baada ya kilomita 8 chakula kimeisha, na wewe unaenda kilomita 6,000 10,000. Sasa hizo nyingine utaishije wewe? Na unapita baharini, unamuomba nani njiani chakula? Labda uwe bingwa wa kuvua, uvue samaki, lakini pia ukivua samaki ndo unakithirisha zawadi, masurufu. Kwa hiyo kuna mahitaji huko kwenye safari yako ndefu. Kuna maisha ya hapa ardhini. Ukimaliza maisha ya hapa unakaa barzakhi miaka mingi. Huyo Adam mwenyewe bado mpaka leo yuko barzakhi, kiama hakijafika. Na hapo barzakhi kuna maisha kama ulivyoishi tumboni kwa mama, ulipomaliza muda ukazaliwa, ukaja hapa. Na hapa unapita stage mbalimbali, mtoto, kijana, mtu mzima, mpaka ukimaliza muda unaondoka kwa kifo. Ukiondoka hapa na hapo barzakhi pana maisha ukiwa unasubiri kiama, na maisha ya barzakhi yanahitaji matumizi vile vile. Kuna vitu muhimu unahitaji, huvitayarishi kwenye dunia yako hii. Kwa hiyo mpaka kufufuliwa baada ya kutoka hapo kaburini tu, kuna muda mrefu kabla ya kuanza hisabu watu kuhesabiwa, panahitaji matumizi pia. Amali njema ndo zinazofaa huko. Kama si mfanyaji wa amali njema, huchukui masurufu ya kutumia safarini, na safari yako ni ndefu. Kwa hiyo la kwanza akasema Mtume, jadidi safinataka, chombo chako cha kusafiria kiboreshe. Tajdid ni renewal, kirenew, Kiwe kizima, imara. Lianna albahra amiqun, kwa sababu bahari unayosafiria ina kina kirefu, inahitaji chombo imara ndo uvuke mpaka ufike unakokwenda. Wa akthir minazadi, la pili kithirisha masurufu, matumizi. Lianna safara tawilun, kwa sababu safari unayoenda ni ndefu, mpaka ukafika kituo cha mwisho cha kufikia peponi au motoni. Hii safari ni ndefu, inahitaji matayarisho. Chukua vitu vingi vya kukufaa huko mbele kwenye safari yako. Wakhlusil amala, unapofanya amali zako zifanye kwa ikhlasi, zikusudie za Mungu, mkusudie Allah. Lianna naqida basirun, kwa sababu mkaguzi anaona. Unaweza ukaswali swala si kwa ajili ya Allah, anajua hii sikuswaliwa mia, anaikataa. Unaweza ukafunga funga yako si kwa ajili ya Allah, au ikawa mbovu mbaya, anakagua yule mpimaji na mlipaji, ikawa mbovu, haikubali. Kwa hiyo pia na hilo Mtume kaambia wakhlusil amala, amali zako unazozifanya zifanye kwa ikhlasi, ziwe za kiwango. Kwa nini? Kwa sababu kuna ukaguzi mbele. Fa inna naqida, huyu mkaguzi mwenye kutia thamani kazi zetu, basirun, anaona, hadanganyiki. Kama si kwa ajili yake halikubali. Na halafu akasema Mtume, wakhaffifil himla, napunguza kubeba mizigo. Mizigo ndo hiyo ya dhambi. Sasa zadi ni amali njema. Amali njema si mzigo, hazimlemei mtu, ni kama pesa tu. Hivi wewe upewe bilioni 8 hapo utashindwa kuzibeba? Sema mzigo huo siutaki. Bilioni 8 hizi waambie zako, subutu, huachi hata senti moja. Lakini mizigo ni ile ambayo mtu inamsumbua. Punguza mizigo, ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ni mzigo, na madam ni chako utabeba mwenyewe. Na Mtume kishatoa angalizo, wakhafifil himla, punguza mizigo. Jitahidi uishi maisha ya kutokufanya makosa. Ikitokezea umeteleza, iwe ni by mistake, lakini jitahidi uishi bila ya kufanya makosa. Kwa nini? Lianna alatabata kaudun, kwa sababu kizingiti unachokiuka ni kirefu. Kukiuka kizingiti na huku umebeba mzigo, shida. Ndo kama huo mfano wa gunia la mbatata la kilo 130. Halafu mtu binadamu kaumbwa na miguu miwili, ushajitwika gunia la mbatata, unatembea kwa mguu mmoja. Yaani mguu mmoja ukiwa umeunyanyua unapiga hatua, si unabaki mmoja ndo umebeba mzigo wote ule? Sasa hujionei huruma? Mzigo kufanya uwe size tu. Mzigo uwe size tu unaweza kuubeba, usikithirishe mizigo. Kwa hiyo hapa tunaambiwa watapewa mizigo yao ambayo watahakikisha au watakuwa wana uhakika itavunja uti wao wa mgongo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, habebi mwenye kubeba siku ya Kiyama pamoja na mizigo yake akabebeshwa na mizigo ya mtu mwingine. Utakayobeba itakuwa ni mizigo yako mwenyewe uliitayarisha hapa. Kwa hiyo tadhunnu an yufala biha faqira, watakuwa wana uhakika watafanyiwa kitu kitakachovunja uti wao wa mgongo, watapewa kitu mbaya, lakini wamekitayarisha wenyewe. Kalla, zindukeni, msiwe hivyo. Idha balaghati taraqiya, kama wakati muhai hamfahamu, mkipewa haya mawaidha mtakuja kufahamu pale roho zinachukuliwa. Kalla, zindukeni. Idha balaghati taraqiya, siku roho ya mtu ikifika kwenye mifupa ya shingo hii, cervical bones, ndo tarakia. Tunaambiwa roho ikitolewa huanza kutolewa miguuni, inavuliwa kutoka nyayoni, inakuja kuja juu mpaka ikifika hapa, we akili yako timamu, una uwezo wa kufahamu. Lakini ikishafika huku juu, yani ikifika hapa mtu pengine anaongea, sema jamani, mimi ndo naenda safarini burianini na hivi, anasema unaona. Lakini ikifika hapa Mawasiliano yanakatika yeye na jamaa zake walio hai duniani. Hapo ndo mnampa maji haendi, kijiko tu yanatoka upande wa pili. Namuuliza tukuletee nini? Soda. Wapi soda? Anaitaka wapi soda wakati huu? Ikifika roho kwenye mituringa, na Mtume amesema pia, inna Allaha yakbalu taubata abdihi ma lam yugharghir, Allah ana uwezo wa kuipokea toba ya mja wake ikiwa roho haijafika kwenye gharghar, hapo kwenye tarakia. Ishafika hapa, unao uwezo wa kutubu na Allah akazingatia toba yako akakusikiliza. Lakini final stage, mawasiliano kati yako na dunia yashakatika, haisikilizwi toba ya mtu. Na pale imani ya mtu inapanda, anasema maneno yaliyoenda shule mazuri tu. Hata Firauni alitamka shahada alipoona hapa sitoki tena, nimezidiwa, alisema ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Lakini wapi, haikufaa. Kalla, zindukeni, idha balaghati taraqiya, roho zenu zikifika kwenye mituringa, wakati zinachukuliwa, yani ndo inaitwa kwa lugha nyingine kwenye sakaratul mauti. Wakila, na pakasemwa na waalisa wa mgonjwa, man raqin, nani atakuja kumsomea somea huyu mtu wetu? Raqin ni kutoka neno arruqya. Ruqya ni kisomo cha tiba. Maana inafika steji watu wakasema dawa za hospitali zipo tele hapa hazimsaidii. Sasa hivi hebu mwiteni fulani aje amsomee angalau Yasini, soma Suratul Mulki, soma Suratul Radi, soma hivi. Visomo pale vinahitajika, vinapewa kipaumbele. Ndo Allah mwenyewe anasimulia, kalla rad'un wa zajarun. Neno hilo maana yake hebu zinduka kama umeghafilika, au maana nyingine zajarun ni katazo, usifanye hivyo wewe kama una akili yako timamu. Ani ithari la ajilati, uzinduke uachane na kuthamini dunia ambayo inaondoka. Jua ukiondoka hapa kuna mengine, na hapa ndipo yanapotayarishwa. Tumia wakati wako vizuri, ujitayarishe. Ndo maana yake hiyo kalla, zinduka. Radun ni kumzindua mtu aliyeghafilika. Wazajarun, na ni kumkataza mtu anayefanya sivyo, usifanye hivyo. Na vipi iliyozungumzwa hapa kufanya sivyo? Azinduke an ithari alajila, aachane na mapenzi ya kuithamini dunia, akaona dunia ndiyo kipaumbele chake cha kwanza, dunia ndo chaguo lake la kwanza, mengine akayaondolea umuhimu. Usifanye hivyo wewe, kuwa na akili. Kama ulivyokuja hapa utaondoka, na sio kuondoka kwamba ndo yameisha. Ukiondoka hapa huko mengine kuna yanayohitajika, na hapa ndo yanapoandaliwa. Zinduka, jiandae. Irtadau ya mashara almushrikin, hebu zindukeni enyi washirikina. Andhalika, acheni na hiyo hali mlionayo, haiwafai, mnaharibu, mnaenda vibaya. Watanabahu, hebu tanabahini, fahamuni, zindukeni. Lima baina aidikum, mulifahamu jambo lililowakabili hapo mbele yenu, mkeshaachana na dunia. Hapo mbele yenu mkeshaachana na dunia. Minal ahwali wal makhatir, kuna vitisho vikubwa na mambo ya hatari hatari mtakutana nayo. Salama yenu ni kufanya preparation mapema. Zindukeni, fahamuni, nyinyi ni viumbe. Haya anayoyasema ni muumba wenu. Dunia sio mwisho wa kila kitu, kuna mengine yanafuata, na hayo mengine hapa ndipo yanapoandaliwa. Tumieni wakati wenu mjiandae. Fa inna dunya darul fanai, hii dunia ni mji wa kuagwa. Leo upo, kesho unaondoka, hukai milele hapa. Dunia ina mwisho na wewe una mwisho. Wala budda an tatajaha, wala budda an tatajarrau kaas almaniya, wala budda an tatajarrau kaas almaniya, hamna budi Kuja kupambana na kitu ambacho kitakata yale matumaini yenu. Umejipangia mambo mengi ya muda mrefu mpaka mauti yanakufika, ile mipango yako ya dunia tu hujaweza kuikamilisha. Hakuna mtu ana mipango yake akasema nimekamilisha, hakuna. Kila kitu unabuni hili, unaandaa hili, unatayarisha hili, mpaka muda unaisha, unaambiwa pens down, muda wako wa mtihani umeisha, kalamu weka chini. Sasa hapo ndo unazinduka, kuna kitu kingine muhimu nimeacha. Unaambiwa muda hamna tena, the time is over, ondoka. Wa idha balaghati ruhu, na itakapofika roho ambayo ndo inakatisha yale matumaini yako. Idha balaghati ruhu taraqiya, roho ya mtu ikishafika hapo kwenye mituringa, mifupa ya shingoni, ala sadri, maana yake tarakia ni sehemu ya juu ya kifuani hapa. Ikifika hapo roho, washarafa linsanu ala almauti, mwanadamu mawasiliano yake na dunia yanakatika. Mwanadamu anaona sasa ndo naondoka, naenda mji mwingine, nafariki dunia, naingia akhera. Ye mwenyewe anahisi. Nyinyi waalisa hata hamuoni ile hali anayokuwa nayo pale. Hali ya mtu ikifika hapo, waalisa wanakata tamaa, mgonjwa taabani, walio mbali wanaitwa, chakula hakiendi, akiulizwa mgonjwa hajibu. Wakila, patasemwa na wale waalisa wanaomuuguza mgonjwa, man raqin, nani atakayemsomea msomea? Nani mtaalamu wa ruqya? Madawa ya Muhimbili, ya India, ya Mnazi Mmoja yapo pale, yote mnaona haya hayasaidii. Cha kinachohitajika sasa, nani atamsomea? Yani wakala ahluhu, watasema watu wake, huyu mtu anayekata roho, wa akribauhu, na ndugu zake wa karibu wamekusanyika pale, watasemezana, man yarqihi, nani atakayempiga ruqya huyu mgonjwa wetu, wayashfihi, akamsaidia kidogo kupata shifaa, hali mbaya. Man yarqihi wayashfihi mimma huwa fihi, nani atakayemsomea akampunguzia mzigo, mashaka ya hali alionayo sasa hivi. Leo kazidiwa, kabadilika kabisa. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Bahri Muhit. Dhakarahum taala, Allah anawakumbusha watu waja wake wanaofanya vibaya, wanaojielewa wanafanya matayarisho, kila mmoja kwa kiasi ya hali yake, lakini wale wanaozembea ndo Allah anawakumbusha. Dhakarahum taala, anawakumbusha waja wake Allah mtukufu, bisuubati lmauti, ugumu wa kufa. Kufa sio jambo la mchezo. Allah anawakumbusha waja wake kuambia kalla, acheni hiyo tabia. Idha balaghati taraqi, mtakuja kuona ukweli roho zinapochukuliwa. Anawakumbusha ugumu wa mauti. Wa huwa awwalu marahili al-akhirah, kuona ugumu wa mauti ndiyo steji ya mwanzo ya safari ya mtu ya kuelekea akhera. Anajua mimi ndo ninafariki hapa, naenda kwenye ulimwengu mwingine. Ndo kituo cha kwanza, steji ya kwanza ya kuingia kwenye ulimwengu mwingine wa akhera. Hina tablughu ruhu taraqiya, pale roho ya mtu inapofika kwenye taraki, ambayo huyo hategemewi tena kupona na mawasiliano yashakatika na dunia yake. Wa hiya idhamu a'la sadri, taraqiya ni mifupa ya juu ya kifuani. Faqala ahluhu, mtu akifikia steji hii watu wake huwa wanasema, man yarqi, nani atakayesoma ruqya? Wayutib, na nani atakayemtibu mgonjwa wetu? Wayashfi, akampatia shifa, dawa, ponyo. Hadha almaridhi, mgonjwa wetu huyu. Wanatafuta asbabu nyingine za angalau kumpa mgonjwa relief, jamaa, ndugu walio karibu, nani atatutibia mgonjwa wetu? Yuko hali mbaya, watu wamekusanyika hapo, nani atamponya? Lakini watu wanajadili nani atamponya.
Wa dhanna annahu alfiraq, yeye mwenyewe ana uhakika, mimi siponi hapa, sitoki, ndo nahama duniani na kwenda kwenye ulimwengu mwingine. Wa dhanna, yeye mwenyewe mgonjwa ana uhakika annahu alfiraqu, hii leo ni kufariki, ndo nakufa hivi. Yeye mwenyewe ana uhakika. Nyie mnajadili kumponya, mwenyewe pale ana uhakika na anachokiona. Sasa mimi ndo nafariki dunia. Malaika wa mauti anawaona walichokuja nacho, wanachokifanya, yeye anaona. Mawasiliano na dunia hana tena, anayaona ya upande wa pili. Yani wadhanna annahu alfiraq, maana yake wa aiqana, yeye mwenyewe atakuwa anayaqini almuhtadhar, ambaye roho yake inachukuliwa, annahu sayufariqu dunya wal ahla wal mala, ana uhakika sasa hivi mimi ndo ninafariki dunia, na achana na watu wangu, naikimbia mali yangu. Ana mzigo mkubwa wa pesa, mamilioni yaliyoko benki, yaliyoko nyumbani, kwenye matajuri, kwenye safes, lakini ana uhakika ndo naacha hivi vitu. Limuayanatihi malaikata almauti, atayakinisha hilo kwa sababu pale malaika wa mauti washamshukia na yeye anawaona, nyinyi hamuwaoni. Mtu anayesafiri akishakatishiwa mawasiliano ya duniani, ana access ya mawasiliano ya huko anakokwenda. Kwa hiyo pale anaona vitu live, black and white, hamna siri, na hawezi tena kufanya tofauti, akakupeni taarifa. Kama hapa duniani mawaidha yote hayamsaidii, hafahamu anachoambiwa, atakuja kufahamu ukweli wa yote anayoambiwa akifikia hatua ile, roho inachukuliwa. Waltafati saqu bisaqi, miundi inapishana. Iltafati saqu bisaqi, kaambatisha miundi yake wa kulia na wa kushoto, mwenyewe miguu imenyooka hivi, roho ndo inachukuliwa. Ishafika huku, na madam roho ishafika huku, kule sehemu ambayo ishatolewa roho hakuna sense tena. Na nyinyi wenyewe mkimgusagusa mnaona mbona yubaridi huku chini. Joto ni kwa sababu ya uhai. Ikishatolewa roho baridi. Waltafati saqu bisaq, miundi yake miwili imeambatishwa, wa kulia na wa kushoto. Yani waltafati ihda saqai almuhtadhar, itakuwa imeambatishwa pamoja miundi yake miwili, mmoja umewekwa na mwingine, miundi miguu ya mtu anayechukuliwa roho. Saqi almuhtadhar ala al-ukhra, mguu mmoja wa mwenye kuchukuliwa roho umeambatana na mguu wake mwingine. Min shiddati karbi almauti, kwa sababu ya ukali wa machungu ya kifo, wa sakaratihi, na mvinyo wake, maana kufa kuna mvinyo. Qala al-Hasan, wamesema mwanawachuoni Hasan al-Basri, huma saqahu, inayozungumzwa hapa ni ile miundi miwili ya marehemu mtarajiwa, huyu mtu anayekufa. Hiyo saqu bisaqi, huma viwili hivyo, saqahu ni miundi yake miwili. Idha iltafata, pale inapoambatana pamoja, fil kafani, anapowekwa kwenye sanda, si inakuwa imebanwa hivi, alafu inafungwa mfungo wa pipi, unamwona kanyoka tu, hana kokoro tena, katulia tu, anabebwa sasa. Wala wakati alikuwa anaenda mwenyewe na pengine alikuwa mpiganaji, sasa hivi katulia, hana papara. Waltafati saqu bisaqi, inaambatana miundi yake mmoja juu ya mwingine. Waruya, na imepokewa pia hadithi an Ibn Abbas, ambayo ameisimulia Abdullah ibn Abbas, anna almurada, makusudio ya waltafatu saqi bisaqi, ijtumiat alayhi shiddatu mufariqati dunya, imejumuika kwake shida ya kule kufariki kwake dunia, maa shiddati almauti wa karbihi, pamoja na shida ya mauti na machungu yake. Shida ya kuiacha dunia anayoipenda, maana ndo kipaumbele chake, na ana uhakika sasa hivi ndo naiacha dunia, na shida ya yale machungu anayoyaona ya kutolewa roho yake vinakusanyika pamoja.
Hiyo ni tafsiri nyingine waliotafsiri watu, iltafati saqu bisaqi. Fayakunu dhalika min babi tamthili, ikiwa ni hivyo itakuwa ni katika mlango wa kuzungumza lugha ya mfano. Lilamri lhaili lazimi, pamefananishwa jambo ambalo ni kubwa na lenye kutisha. Haithu yaltaqi alaihi shiddatu karbi dunya, kwa sababu huyu mtu mmoja zitakuwa zimejumuika kwake shida ya machungu ya kule kuiacha dunia anayoipenda, ma shiddati karbi al-akhira, pamoja na shida ya machungu ya akhera anakokwenda, ambako ana hakika sikufanya vizuri nitaadhibiwa. Mambo mawili yanamchanganya. Kama yuqalu, kama inavyoweza kusemwa, shamaratil harbu an saqi. Kwa mifano mingine ya lugha, vita vimechanganya, vimepamba moto, vimewafanya wapiganaji wamepania, vita vimekuwa vikubwa. Kwa hiyo na hii hali inayomkuta mtu inakuwa ni kubwa. Isti'aratu lishiddatiha, kusema ishtamarat alharbu an saqin ni msemo wa istiara, kwamba vita vimewafanya watu wapanie, wamekunja nguo, wamepania, miundi iko nje. Isti'aratu lishiddatiha, hii ni lugha ya istiara kuonyesha vita ni vigumu. Kwa hiyo na mtu anapochukuliwa roho yake inakuwa ni kazi ngumu kwake, kapewa. Kwanza anapenda kitu anachokipenda dunia, anakiondoka, na halafu alisema hakuna chengine kinachofuata baada ya mauti, lakini anayaona mengine yamemkabili, akiondoka hapa kuna mengine, na hakujitayarisha, na ilikuwa inahitaji matayarisho. Kwa hiyo shida juu ya shida atakuwa anayo mtu huyu mmoja. Ila rabbika yauma idhinil masaq, leo hapana pengine isipokuwa ni kwa Mola wako. Ila rabbika, ni kwa Mola wako, yauma idhinil masaq, siku hiyo ndo utakuwa unachungwa kuelekezwa huko. Idha balaghat taraqiya wa qila marraqi wa dhanna annahu alfiraq, jawabu yake ndo hii, ila rabbika yauma idhinil masaq. Ukiona hayo mambo yamekufika, hiyo ndo siku ambayo unachungwa kuelekea kwa Mola wako. Yani ila Allahi jalla wa ala masaqun alibad, ila Allahi jalla wa ala masaqul ibadi, kwa Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, waja wote ndo watachungwa kuelekezwa huko. Wewe ukimtambua kwake utakwenda, usipomtambua kwake utakwenda, maana ndo alokuleta hapa. Ukiamini aliyosema utakutana nayo, na usipoamini wewe utakutana nayo tu, maana keshaahidi na hasemi uongo, hadanganyi akisema. Kwa hiyo unaelekezwa siku hiyo kwa Mola wako, ukiyaona hayo. Yajtamiu indahu al-abrar wal-fujar, mbele yake Allah watakusanywa waja wake wote, wema na wabaya. Yauma yusaquna ila aljannati au nari, siku ambayo watu watachungwa kuelekezwa peponi kwa waliofanya wema, au watachungwa kuelekezwa motoni kwa waliofanya vibaya. Qala Al-Khazin, mwanachuoni Al-Khazin amesema, yani marji'u liibadi ila Allahi ta'ala, marejeo ya viumbe wote ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliomwamini kwake watarudi na wasiomwamini kwake watarudi, waliojitayarisha watarudi na wasiojitayarisha watarudi tu hivyo hivyo, bila matayarisho watarudi tu. Wote waliokuja hapa duniani watarudi kwa Mola wao aliyewaleta hapa. Yusaquna ilaihi yaumul qiyama, watachungwa kuelekezwa kwa Allah siku ya Kiyama. Liyufasila bainahum, ili akawahukumu, apambanue baina yao, wepi wa kulia, wepi wa kushoto, wepi wa peponi na wepi wa motoni. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya zinazofuatia katika darsa ijayo inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. La tuharrik bihi lisanak, usiitikisie ulimi wako hii Qur'an, litaajala bihi, kuifanyia pupa, kuwa na utulivu ukisomeshwa. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, ni jukumu letu kukukusanyia na kukusomesha. Fa idha qara'nahu, basi tunapokusomesha, fattabi' qur'anahu, fata ule usomeshwaji unaosomeshwa na wewe fuatilia vile vile, msikilize mwalimu, alafu kama kuna haja ya kurudia Atakuamrisha rudia, kariri kama nilivyosema, lakini sio yeye anasema na wewe unasema. Hiyo ni discipline ya darasani. Thumma inna alaina bayanahu, halafu kukufafanulia, kukutafsiria pia ni jukumu letu, yani tutakusomesha na utafahamu tu. Kalla, sivyo mnavyofanya. Bal tuhibuna alajila, lakini mnafanya hivyo kwa sababu mnapenda sana dunia ambayo ni kitu cha muda tu. Watadharuna alakhira, na mnadharau akhira ambayo ndiyo kitu cha kudumu cha uhakika. Wujuhu yaumaidhin nadhira, kuna nyuso za watu wengine siku hiyo zitakuwa zinang'ara. Ila rabbiha nadhira, zitaangalia kwa Mola wao. Wa wujuhu yaumaidhin basira, na kuna nyuso nyingine zitakuwa zimekunjana. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zitahakikisha zinafanyiwa kitu mbaya. Kalla, acheni hiyo tabia. Idha balaghati taraqia, siku zikifika roho zenu kwenye mituringa, sakaratul mauti. Waqila, na pakasemwa na wale waalisa, man raqin, nani atamsomea mgonjwa wetu? Wazanna annahu alfiraq, na mgonjwa mwenyewe ana uhakika mimi nafariki na achana na dunia leo. Waltafati saqu bisaqi, na ikaambatishwa miguu yake mmoja juu ya mwingine. Ila rabbika yaumaidhinil masaq, siku hiyo yakitokea hayo, hiyo ni safari ya kuelekea kwa Mola wako uliyemkana, hukumwamini, hukumwabudu, hukumsikiliza katika aliyoamrisha, wala hukumsikiliza katika aliyokataza. Raha zako zote unaachana nazo, unaelekea kwake. Ila rabbika yauma idhinil masaq, kwa Mola wako siku hiyo ndiko unakochungiwa. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Au zimeeleza utaratibu wetu tu, hatujafahamu kwa ndani hivi tunavyofanya sahihi, tumetakiwa tufanye hivyo au Qur'ani ilishasema tu mtafanya hivyo?
Dhalika bi anna Allaha ala kulli shay, dhalika lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Hiyo ni katika kutufahamisha sisi ilmu ya Allah kwa viumbe wake, tupate kujua kwamba Allah kila kitu anajua,
Ndio. Naam.
kila kitu anaweza, na kila kitu kakizunguka kwa ilmu yake. Ni kawaida, ni sunna watu kusoma kwa kumsomea mgonjwa wao, sio tatizo. Lakini sasa baya zaidi ni kwamba Allah akazungumza hapa watu wa aina mbili.
Ndio.
Kuna watu wanajali kwamba naishi hapa ni mahala pa muda, muda wangu huu hapa ni rasilimali yangu ya kujitayarisha na akhera. Hawa hawalaumiwi. Lakini kuna mwingine anaishi hapa kizembe, anakataa habari ya akhera, anasema maisha ndo haya haya. Lakini hata na yule ikimfika hiyo hali, watu watasema hivyo hivyo, jamani, tumuombeeni ndugu yetu. Halafu watasema wengine, mpaka makafiri si unasikia, Mungu iweke roho ya marehemu mahala pema peponi.
Na swali la ziada, inaonekana kwa wale watu waovu hakitawasaidia kile kisomo,
Haisaidii kitu.
kwa sababu tunatiana moyo kwamba tukifanya vile anatolewa roho kwa wepesi.
Haisaidii kitu. Kama alikuwa ni mkorofi, anavuna ukorofi wake tu.
Inshallah.
Na kwa sababu ziko aya nyingine, kwa mfano kwenye Suratul Ahzabi, nambari ya aya imenitoka, lakini Allah anasema ma kana linnabii wala lilladhina amanu, haifai kwa mtume mwenyewe wala haifai kwa waumini wa kawaida, an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, kuwaombea msamaha kwa Allah washirikina hata kama ni ndugu zao wa karibu, min ba'di an yatabayyana lahum annahum min ashabin nar, baada ya kuwabainikia kwamba hawa ni katika watu wa motoni. Sasa mtu akiwa mbaya hanufaiki na hizi fadhaili za watu wa kheri, hata mkamfanyia hanufaiki. Lakini kama kuna katazo, mtume na waumini wasiwaombee watu wanaohakika ni watu wabaya, ina maana sasa waumini hawa wakilifanya lile jambo, sio shavunja hili katazo. Mtu wa aina hii msimuombee kwa Allah msamaha. Mkijiridhisha kafa hivi, Msimuombee, achaneni naye. Kwa hiyo hata kama ndugu yako, baba yako, ami yako, Mtume mwenyewe alikuwa anafanya mpaka akaambiwa innaka la tahdi man ahbabta, wewe huna uwezo wa kumpa hidayah unayempenda, walakin Allah yahdi man yasha, Allah humuongoza anayemtaka mwenyewe. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na Allah anawajua ambao wakiongozwa wanaongozeka kweli. Ukimwona mtu juhudi yote umefanya hajakubali, achana naye, huyo sio wako, niachie mwenyewe. Sasa tujitahidi tukiwa tuko hai na watu wetu, lakini zikitokezea zile ishara zikakuridhisha, huyu mwenzangu si mtu wa kheri, basi mfanyie yale ambayo ni lazima umfanyie. Yale ulioambiwa hastahiki kufanyiwa, achana nayo, hata kama unampenda.
Inshallah.
Inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum. Naam, swali langu linahusiana na wakati mtu anakufa.
Naam.
Wakati mtu anakufa, kuna wenzetu ambao wanasemaga asomewe Suratu Yasin. Sasa ninachouliza ni kwamba hivi hili la kumsomea Suratu Yasin ndio la sawasawa au ni wao tu wameamua kulifanya hivyo?
Wengine wanapofanya mambo yao huwa wana dalili. Husikia mie kuna hadithi inanukuliwa kwamba iqra'u limautakum surata Yasin, wasomeeni watu wenu wanaokufa suratu Yasin. Sasa mautakum haina maana kule makaburini mtu keshakufa. Yule ambaye mnaona kakabiliwa na sakaratul mauti mnamsomea. Husikia inasomwa hiyo hadithi, lakini mimi sijaikuta katika kusoma soma kwangu kwamba nitakwambia iko kwenye kitabu fulani, kaitoa nani, imepokewa na nani, sijui. Lakini kuna mambo mengi unayoona katika jamii watu wanahoja nayo wanayoyafanya. Kwa hiyo nilokuwa sina elimu nalo nitakujibu sina elimu nalo, nitakalokuwa na hoja nalo nitakujibu kwa hoja. Umeridhika? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.